Wakati joto la pambano la Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya vinara Yanga dhidi ya Simba Sport Club likizidi kupanda, mwamuzi Hery Sasii amepewa jukumu la kusimama katikati kuamua mchezo huo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye pia umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tunafahamu kwamba kuna pambano kubwa ambalo nakuja nikizungumzia Kariakoo Dabi kati ya mabingwa watetezi Simba Sport Club dhidi ya vinara wa ligi kwa sasa Dar es Salaam Young Africans. Sasa unaambiwa maswali yamekuwa ni mengi sasa kuhusiana na nani mwamuzi wa kati ambaye ataweza kuamua pambano hilo. Tumemzoea Ramadhan Kayoko, moja kati ya makocha ambao kumradhi, ni marefari ambao ni wadogo sana ama rika lao ni dogo, lakini pia maamuzi yao katikati ya dimba wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini sasa raundi hii unaambiwa mambo yako tofauti na Sasii ndiye kuamua Kariakoo Dabi. Sawa, ni kwamba rekodi zinaonyesha kwamba Sasii hii itakuwa mechi yake ya tatu dhidi ya klabu hizo kongwe, huku zote mbili zilizopitia zikimalizika kwa sare ama zilizopita zimemalizika kwa sare. Katika orodha ya maafisa watakaosimamia mchezo huo iliyotolewa na Bodi ya Ligi Tanzania, Sasii kutoka Dar es Salaam atasaidiwa na kwanza Kasim Mpanga na wa pili akiwa ni Hamdani Saidi, wote nao kutoka Dar es Salaam, huku mwamuzi wa akiba akiwa ni Ahmad Simba kutoka Kagera. Lakini mchezo huo utakaoanza majira ya saa 11 kamili jioni Desemba 11, mtathimini wa mwamuzi atakuwa Saud Abdi kutoka Arusha, wakati mechi kamishna akiwa ni Hosea Lugano wa Lindi. Maofisa itifaki jukumu amepewa Jacqueline Kamwamu wa Dar es Salaam, Hashim Abdallah akipewa majukumu ya ulinzi. Ofisa masoko wa mchezo huo yatakuwa chini ya Frederick Masolwa, huku afisa habari akiwa Clifton Ndimbo, wote wa Dar es Salaam. Diwani madawati la matibabu likiongozwa na Dr. Norman Sabuni, msimamizi wakati wa kituo akiwa Msanifu Kondo, wote wakiwa ni Dar es Salaam. Baraka Kizuguto atakuwa mratibu mkuu wa mchezo akipewa wasaidizi wawili ambao ni Jonathan Kasano na Heri Gila, wote wakitoka Dar es Salaam. Bwana, hiyo ndo mambo yalivyo hivyo kuelekea Kariakoo Dabi. Mimi niseme sina la ziada. Ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, asante.